Na hata kama watu watapewa malipo mazuri waingizwe ndani ya pepo, iwe thamani ya chini, mtu ambiwe weye, kwa mfano hapa ndani ya pepo, maana wengine hujide nitakwenda kaa japo deki. Wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu mchezo we, unafanya Mwenyezi Mungu maskhara we, kuna pepo ya deki we? Kapande meli huko ya maendeleo deki huko na kinyesi kikujie juu, lakini sio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaisema ina deki. Pepo ya Mwenyezi Mungu haina deki. Ala, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina sifa, lakini hiyo daraja ya chini inaitwa daraja ya chini, haikuitwa deki kama mnavyofikiria. Maana deki ni kwa hala kubaya kubaya tu. Akina sie tena daraja la tatu tukipanda vyombo, maana sie kila pahala daraja la tatu, hospitali daraja la tatu, maana sie kila pahala daraja la tatu, sie kula chakula chetu daraja la tatu, mradi balaa tu. Uongo kweli jamani? Au kweli uongo? Mtakuwa mshanifahamu. Sie kila kitu daraja la tatu. Afya yetu unataka zile dawa zako daraja la tatu. Dawa ukaambiwa nenda dirishani, mara uambiwe hakuna, nenda pahala fulani, ukafika unazikuta bei tofauti, ile ghali ndo daraja la kwanza. Sasa unaambiwa hizi hapa 800, hizi hapa 1500, lakini zote jina moja na zote kazi yake moja. Hizi hapa 4000, hizi hapa 5000, mpaka dawa moja ile ile inafika hii hapa 15,000. Unasema nipe hiyo ya 500. Haya, hiyo ya 500 si daraja la chini kabisa. Haya, ponyo lake litakuwa kama lile ya 10,000. Mwenye kuponyesha Mungu, lakini inategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka kwenye ponyo lake, kasema tutumie hizi dawa. Sasa na ile dawa ikiwa ina kiwango kizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipa maelekezo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi, akaipa mwelekeo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi. Lakini dawa ikawa ina uhafifu hafifu, hakuna jitihada zozote walizojitahidi. Hata ibada bwana, ikiwa mtu kama jitu vivu vivu tuliko hivi hivi, kweli itakuwa sawa na mtu ambaye amesimama imara katika ibada zake na kisomo chake kizuri, ametulia, na kuna jitu pumbavu pumbavu tu linajinga mbu tu kwenye ibada liko hivi, alafu kweli iwe sawa? Si kweli, si kweli, haiwezekani. Lazima Mwenyezi Mungu atapeleka kule kwa yule mtu aliyetulia, kisomo kizuri, ana qiraa mashallah, ametulia, hana wasiwasi, yuko kwa Mola wake. Pa huzuni anahuzunika, pa kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huku akiwa ananyenyekea. Lakini jitu linamsujudia Mwenyezi Mungu liko hivi, liko hivi, linasujudia, ndio anamsujudia Allah huyo. Mara likokone lifanye kichwa hivi, lijisugue hivi, ndio apate hiyo sijda. Kwani kuna sijida ya kujisugua? Sikajitie mkaa kama una shida ya kujisugua, upate weusi, kajitie mkaa.